Machabe, nimeona umesema kwa mtandao tumesaidia sana. One year. Hebu angalia nyumba ya msanii vile inakaa. Hii kiti, hizi viti ilitoka nayo kwa Mary Kibira. TV ni Salasa alinunulia. Stand ilitoka nayo kwa MIB. Ufa ilitoka nayo Made in Kibera. So unaona hiyo nyumba ya msanii, nyumba ya msanii inakaa Burugwai. Alafu sema tumesaidia. Unaona? Kitanda ni Salasya alinunulia. Sasa ni maendeleo gani umesema umefanya kwa msanii wako?
Unajua, mimi nasema ule mtu alikuwa anapenda Stevo ya ukweli na ule Stevo angekaa naye nyota ya Stevo ingezidi kushine ni Pritty Vishy. Because Pritty Vishy alipendanga Stevo, Stevo akiwa nobody. Unajua akikaa tu hivyo wote walikuwa wanafaana. Unaona? Stevo naye kumbavu zake. Hii ufedule akafanya. Unaona, but hata hiyo si point. Before hata nifike point, Machabe unajua shida yake ilikuwa moja. Machabe alikuwa manager na anataka kuwa msanii. Na ngoma za Machabe yenyewe, Machabe anataka kujisukuma na Stevo Simple Boy. Ngoma za Machabe ni za ufala. Machabe hata hawezi imba. Mimi nachanga Machabe, umekula hiyo pesa yote ya Stevo Simple Boy na hukutengeneza meno. Hiyo mapengo yako bado uko nayo because uko na madharau. Kama unaweza katalia account za Stevo. Na tumeona nyumba ya Stevo Simple Boy. Stevo afurahi vile sitting room na bedroom ziko karibu na jikoni. Usiku Stevo akifanya mambo yake anasikia harufu ya kitunguu. Fridge haifanyi nyumba ya celeb. Fridge haifanyi, hata hawezi tuonesha fridge, fridge haifanyi. Hii nyumba chafu. Steve unatembea kwa nyumba yako na viatu. Bana, si ungeosha hata nyumba, but hata hiyo si point. Vitu ametuona, Salasya alikubuyia TV poa. Steve wewe ni pumbavu zako kweli. Vile unasemanga pumbavu, wewe pumbavu zako. Hujai learn. Manager kama anakumanager kutafutie show, mkule percentage mkifika hapo. Hujai learn Steve, every time account zangu, every time pale sijui ukitoka account zangu, hii time ingine ukitoka account zangu. Steve, yani wewe pumbavu zako haujai learn. Haujai jua Steve, ule mtu nakwambia Steve, rudia Pritty Vishy. Steve, kama uko na hekima na unanisikia, unanisikiaga sana, rudia Pritty Vishy, huyo ndo ako na nyota yako. Because hata huyu msichana nakuona mko na yeye, huyu msichana ai, sikusema tu ukweli, hii ligi huyu tu anafurahi, mimi niko na Steve. Yaani kuna watu tu kuja kwa maisha ya Steve because ni celeb na Steve ako na favor ya God. Ushaona wale watu tu wanapendwa. Na content za Steve, Steve content ni hatari. Hakuna mtu anajua kupiga content vya hatari kama Steve. Machabe kama mimi ni Steve, mimi naenda tu kushikisha huu Machabe. Mfala, Machabe ni fala. Mimi kama ni Steve nashikisha huo fala. Akupatie Steve account zake. Because tukisema tu kweli hata sisi tumeona Steve hii mwaka amepiga content. Hakuna kitu Machabe amenunulia Steve. Machabe anasema umenunulia nini Steve? Nilimnunulia Durex. Steve naambia Steve anapenda ngono. Steve ndo manake pinduka basi kipusa. Pinduka basi nipande kibimbi bimbi, kibembombombo. Machabe alikuwa anajisukuma tu. Na Machabe ungekaa tu kwa content na ufanyie Steve, uweke attention yako kwa content yote ya Steve, ungekuwa manager mpoa. Ulipe tu Steve yake, wewe uchukue yako ile kidogo ugrow. Lakini wewe tamaa, alafu ukakuja na mapengo yako. Watazamaji, mimi ningependa kuambia nimeachana na Steve, maana Steve bibi yake amemchanua because hata kama Steve anapenda hiyo kitu, hakuna hapo kitu Machabe umefanya, hata carpet. Steve nasikia hata kwenda dawa anaenda na nini na basi. Steve msanii mkubwa anaenda da kutafuta kiki na ameenda na basi. Haezi afford hata kupanda ndege inge da kama msanii.
Steve amefika da, amechoka mgongo, wamepita Ngorongoro ndo wafike da, 3 days kwa barabara. Machabe tu ako hapo na mapengo yake, ni msanii wa Steve. Alafu Machabe anatoa ngoma zake za ufala ufala za ati gospel. Ah, we Machabe, wewe ni mtu wa kishebedu, ulishindwa kusoma rada haraka. Because hapa Machabe ungesoma rada hapo ungekula poa, ungekaa tu position yako kama manager wa content, uachane na mziki juu mziki hauwezi, na uangalie mbele. Una get? Hiyo ndo kitu Machabe ungefanya. Ungesema mimi na manage Steve content na tunaenda hivi na muende hivyo na mfocus hivyo. Sasa hii Machabe ungekuwa mbali, unapatia Steve haki yake. Yani hakuna kitu umeendelesha Steve. Hakuna nini sasa umemwendelesha. Ulikimbia haraka kufanya video, kumbe wewe ndo pumbavu zako. Hakuna kitu umesaidia nao Stevo Simple Boy. Lakini nyinyi wote ni mapumbavu, maana Steve pia, Steve hajai learn. Unajua mimi hakuna mtu anaweza niambia Steve ati ni fala. Because Steve anajua kukatiana. Steve anajua kuvaa CD. Steve anajua kumana usimwage ndani na mwaga nje. So hakuna venye fala ni ule mtu hata ajuangi mademu. Unajua watu hufikiri Steve ni vajo. Pumbavu zake pale akishika, pumbavu zangu, pumbavu zako. Anapiga kitu pa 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 pa. Ah. But I believe Pritty Vishy alikuwa anataka the best for Steve. Pritty Vishy ndo alikuwa anapenda Steve ile ya ukweli ya ukweli ya ukweli. Yani hata ukisikia vile Pritty Vishy alikuwa anaongea juu ya Steve, like ulikuwa unaona huyu dem yuko after anything, anataka tu Steve aendelee. Pumbavu zake akadanganywa. Lakini kitu fani ni ndo mjue Mungu, Mungu ni hatari. Watu wote wamepita kwa mkono ya Steve na wamefanyia Steve mbaya, wote wanaishaga, kuanzia hao MIB au sijui akina nani, watu wote wamejaribu kutumia Steve, hivyo ndo career yao inaishanga. After Steve career zao zinaisha. Ni funny by the way, hakuna ule mtu, na wote wakiachanaga na Steve wanajaribu kufanyia Steve ufala, but wote wamejaribu tu hiyo ufala, eh? Career zao zinaisha. Msanii sitting room haifai kukaribia jikoni. Na bedroom haifai kukaribia jikoni. Yaani Steve anaishi Tasia. Si Tasia, huko si Tasia. Steve anaishi Paipu. Huo ni kuna ka pipeline. Zile ploti hakunaga stima, lazima uwashe bulb. Ai, ndo maana hata unaonaga Steve hajachana nywele, hajanyoa. Mimi nashanganga huyu ni msanii mgani? Hata kinyozi hawezi mpeleka. Wakimpeleka kinyozi ni zile za ufala wanatuva. Ah. Steve anafaa tu mtu manager tu ako na akili, ule atasema tufanye content na manage tu kiPDG. Kama anakula 20% akule 20% ama 30% na Steve aekwe vizuri. Machabe, pumbavu zako Machabe, pumbavu zako.